Chama tawala cha Rais William Ruto cha UDA kimejibu vitisho vya kinara wa Azimio Raila Odinga vya kufanya maandamano.
And then Mheshimiwa Osoro.
Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amesema Raila anatumia maandamano kama njia ya kushinikiza rais kufanya makubaliano ya kugawa mamlaka wala sio kwa manufaa ya wananchi.
Hao majamaa hakuna maandamano wanafanya. Wanatisha mchana, usiku wanakuja kunegotiate.
Malala na kikosi chake cha UDA wamedai kuwa wandani wa Raila jana walipania kuzuru Ikulu kufanya mazungumzo na Ruto, lakini hawakufaulu.
Jana usiku kulikuwa na mpangilio ya kujaribu kuingia katika ikulu ya Nairobi kumfikia rais eti kwa sababu wazungumze mambo ya handshake. Mambo ya usiku kwa giza hiyo muachane nayo. Hakuna mambo ya handshake. Handshake mliofanya last time iliharibu nchi.
Up to yesterday evening, they were sending people to see if they can have a talk with our president. Tunataka tuambie watu wa Azimio, don't contemplate. Don't even entertain the imagination that you can have a handshake with His Excellency President William Samoei Ruto. This time round, the only handshake our president is going to have is the handshake between him and wananchi.
Hata hivyo, chama tawala kimesema muungano wa Azimio uko huru kufanya mikutano ya kisiasa nchini na kusisitiza kuwa serikali iko imara.
What the Mzee is doing is not something new to us. Just like the musicians which say this is another banger. It's just another banger. So we are not hatutishiki na hizo. Alete hiyo banger, it will just be a music and it will be gone. We are not stressed about that.
Wandani wa Ruto pia wamewashtumu wenzao wa Azimio wakisema wanatumia wananchi kushughulikia maslahi ya kibinafsi.
He's actually not defending Kenyans. His interest is about trying to twist people's minds so that they can really not raise issues about the billions that have been lost.
The gentleman must be called. It is quite shameful for him to even wake up tomorrow and contemplate walking the streets of Nairobi or any other place with poor Kenyans.
Chama tawala vilevile kimesema hakuna vitisho vyovyote vitazuia kufunguliwa mashtaka kwa walionyakua mali ya umma.
For the first time nitawaambia, your investment in the maandamanos will not earn you any interest from our government.
Giverson Maina, K24, Nairobi.